Hello, habari wapenzi, leo tujifunze jinsi ya kuweka dawa ya olive oil kama mnavyoiona hapo. Nitakwenda kuelezea hatua kwa hatua vifaa vyake vilivyomo ndani na jinsi ya kuiweka kwenye nywele. Hatua ya kwanza tutaangalia hiyo ni dawa ambayo tutakwenda kuitumia na pia tutaichanganya na maji yake ambayo ni hiyo activator. Ili ikamilike kuwa dawa kamili lazima uchanganye hiyo dawa pamoja na activator. Pia tutakuwa na hiyo ni conditioner baada ya kuosha. Tutakuwa na shampoo kama mnavyoiona, then tutakuwa na pink lotion hiyo hapo. Pia tutakuwa na stick yetu kwa ajili ya kuchanganyia dawa. Sasa tutakwenda kuangalia hatua kwa hatua nini ambacho kitaenda kufanyika. Utachukua dawa yako, utaweka nusu, utachota kidogo dawa, utaweka, unagawanyisha kwa sababu ni dawa ya kuretouch mara mbili, kwa utatoa nusu na nyingine utaibakisha kwa ajili ya kuweka awamu nyingine. Dawa ukishaichanganya na activator haina kazi tena. Kwa hiyo hii ambayo tunaiacha inakuwa bado haijachanganywa. Tutakayoitumia tutaichanganya pamoja na maji, na maji nayo tunaweka nusu ambayo ni activator yake. Kwa tutamimina activator yetu nusu kama mnavyoiona. Then baada ya hapo tutakwenda kuichanganya. Tutachanganya vizuri, hakikisha imekorogeka vizuri, imechanganyika na hayo maji vizuri. Yes, tutachanganya. Tutachanganya hadi uhakikishe imekorogeka na imechanganyika vizuri, mchanganyiko wako umechanganyika vizuri. Tutakwenda kuendelea na hatua nyingine. Jamani, kuweka hii dawa ni rahisi, ni rahisi kabisa. Japokuwa dawa za box zinatofautiana kulingana na makampuni, lakini kitu ambacho natakiwa kuwa nacho makini ni kwamba dawa yoyote ile ya box inakuja ikiwa imetenganishwa. Kuna ile dawa yenyewe alafu unaweka na activator. Inategemea activator inaweza kawa katika mfumo wa aina tofauti. Yes, kama tunavyoona sasa tunaanza kuretouch nywele yetu. Tumegawa mafungu matatu, na unavyoweka dawa hakikisha usiweke kuanzia kwenye ngozi, unaanzia kwenye shina la nywele lilipoanzia, kwa sababu wengi wanawaunguza watu kwa kuweka dawa kwenye ngozi. Kwa jinsi ya kuretouch, hakikisha unaweka nywele pale nywele unaweka dawa nywele ilipoanzia, usiweke dawa kwenye ngozi. Jamani, nasisitiza, hii ndiyo sababu ya watu wengi wanaungua na mtu anakosa kuretouch nywele vile inavyotakiwa, kwa sababu nywele itakuwa haijakolea, mtu atakuwa ameungua, atatoa na nywele haitakolea, dawa itadunda. Kwa hiyo ukimweka mtu dawa vizuri hivi itakaa kwa muda mrefu na nywele yote itakuwa imelainika vizuri. Yes, kama mnavyoona jamani, kama ulikuwa hujui jinsi ya kuretouch nywele, naomba uangalie, na hii itakuwa leo ni somo. Utaenda kufanya vizuri. Nafikiri kwa awamu nyingine utakaporetouch nywele yako hautaweka kwenye ngozi. Jitahidi kutokuweka kwenye ngozi, dawa inatakiwa iwekwe pale shina la nywele lilikoanzia. Kama mnavyoona pale lilipoanzia kuota ndio tunapoweka dawa. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi letu. Kama mnavyoona, utaweka dawa, utaweka hadi utakapomaliza fungu lote. Ukishamaliza utazikusanya nywele zako katika hilo fungu pamoja na kuweka dawa vizuri. Yes, utazikusanya kama unavyoona hapo. Utaweka dawa vizuri mbele, hakikisha juu hatutafikisha dawa kwa wakati huo, kwa sababu tuna retouch hii nywele tayari ina dawa. Kama ingekuwa haina dawa tungeweka mpaka mwisho ambako ni mpaka juu, lakini kwa sababu nywele ilishawekwa dawa kwa mara ya kwanza, hii ni alikuwa anarudia, kwa hiyo juu tutaacha. Kama mnavyoona, utaweka dawa yako vizuri, hakikisha umekusanya vizuri nywele za mbele zote, nywele yote imepata dawa. Yes, kama unavyoona. Baada ya hapo utafunga nywele zako kama video yetu inavyoonyesha hapo. Utazungusha, utafunga ule mkia vizuri. Tutaendelea na fungu linalofuata. Yes, kama mnavyoona tayari tulishakamilisha sasa mafungu yetu yote matatu, na hilo ni la mwisho. Tunalikamilisha hapo kama mnavyoona. Baada ya kumaliza tutalifunga fungu letu vizuri, na zoezi litakalofuata ni kuanza kuchanganya. Na katika kuchanganya usitumie kitana, kwa sababu hii nywele ya juu ambayo tumeiacha, kumbuka haina dawa. Kwa hiyo ukitumia kuchana hii nywele ya juu utakuja kuikata, kwa sababu utakuwa unalazimisha nywele itakuwa haijalainika hiyo ya juu. Kwa hiyo utachanganya kwa kutumia mikono, hakikisha unachanganya vizuri ili dawa yako ichanganyike vizuri. Kama mnavyoona, utachanganya kwa kutumia mikono.
Utachanganya, utakapokuwa unachanganya taratibu, dawa itakuwa inapanda juu na kulainisha zile nywele za juu, lakini kwa dawa chache. Kama mnavyoona jinsi ya kuchanganya, utachanganya dawa yako vizuri, utachanganya vizuri, utachanganya mpaka pale utakapoona nywele imelainika. Na hii hatua inasaidia kuisupport ile dawa kwenye nywele ikolee haraka. Baada ya hapo, mteja wako ukishamaliza kumchanganya mafungu yote matatu, utamwacha kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, tayari itakuwa yuko tayari kuosha. Na baada ya hapo utaacha nywele tayari ikiwa unaona kabisa imeshalainika, hata mteja atakapohitaji kuosha inakuwa haina shida, inakuwa imekolea. Lakini kwa kujipa ile imani zaidi tunaweka dakika 10 mpaka 15, lakini tunashauri sana 10 mtu anaenda kuosha, nywele inakuwa tayari imeshakolea. Kwa tutafanya zoezi kama tunaoliona hapo la kuchanganya nywele, unaisaidia kwa lugha nyingine mtaani huko wanasema unaisaidia kuiva nywele, wanasema inakuwa imeiva, lakini kitaalamu tunasema tunachanganya ili nywele ilainike kwa haraka. Kwa utachanganya kama unavyoona hapo kwenye video. Hilo bado tupo kwenye ile fungu la kwanza, utaenda kwa mfumo huo, usiwe na haraka, changanya nywele yako ichanganyike vizuri kama unavyoona, unatumia ndani kote unachanganya, nje utachanganya. Utakapomaliza utaifunga nywele yako vizuri. Kama umeona nywele zetu ya juu imekuja kupata dawa lakini baadaye. Yes, sasa mteja wetu hapo alikuwa tayari, tulishamwacha zile dakika 10 zetu. Tupo sasa katika zoezi la kuosha kama mnavyoona. Utaosha vizuri nywele zako, utaziosha vizuri. Baada ya hapo tutamweka shampoo yetu kama tulivyosema katika vifaa vyetu kule, tutatumia shampoo. Utaweka shampoo yako, utaanza kuosha. Hakikisha unasugua vizuri, unatoa dawa yote, haitakiwi kubaki kwenye nywele. Hakikisha umetoa dawa, umesugua vizuri kwenye ngozi na dawa yote imetoka. Unapoosha nywele hakikisha unamsugua mtu ngozi, kwa sababu mara nyingi ngozi ndio yenye shida ya kuwasha pamoja na uchafu kuganda. Tushamaliza zoezi letu la kuosha, tumeosha pamoja na conditioner yetu, nywele zake tayari ziko tayari. Kwa hapo tunachokifanya tunaweka hayo maji ya kusetia, tumeweka pia na pink lotion. Tuendelee na zoezi sasa la kuseti. Baada ya hapo tutaseti nywele zetu na ataenda kuingia kwenye dryer na tuone final look yake itakuwaje. Kwa hiyo zoezi linalofuata hapo tuangalie ni kuseti nywele zake, then tuone muonekano wa mwisho wa dawa yetu baada ya kuretouch nywele zetu itakuwaje. Kumbuke dawa ambayo tumeweka leo ni olive oil na ilikuwa ni dawa ya boxi. Kwa wale ambao walikuwa hawajui kuretouch dawa ya box ya olive oil, basi nitakuwa nimewasaidia. Yes, kama unavyoona naweka lola zake hapo, naweka lola. Jamani, msisahau kama kuna chochote tuachieni hapo kwenye comment, na kama ni mgeni bado hujasubscribe kwenye channel yetu, tunaomba hapo subscribe. Kama umependa video yetu pia unaweza kulike na kutuachia comment kama umeipenda. Jamani, tunajitahidi na tunajaribu kuelimisha watu kwa kupitia mfumo kama huu. Kwa wale ambao labda hawajaweza kujiunga na mafunzo yetu, tunajaribu kuelimisha kwa kupitia video. Lakini pia kama utapenda mafunzo, tunapatikana Tegeta Tanzania. Mafunzo yote ni kwa vitendo darasani kwetu. Hivi vyote unavyoviona utavipata darasani na gharama ni 300,000 kwa muda wa miezi 3. Utajifunza mambo yote, ususi, makeup, maremba pamoja na kupamba maharusi na vitu vyote vya saluni. Namba yetu ya simu ni 0673232339. Utatucheki WhatsApp, unaweza ukatupigia ama kututumia ujumbe mfupi, tunapatikana kwa hizo namba jamani. Kama mnavyoona zoezi letu la uwekaji wa lola linaendelea. Tutaweka lola hapo mpaka tutakapomaliza. Then ataenda kwenye dryer, atatumia muda kadhaa. Then nywele ikishakauka atakwenda kuchana vile atakavyopenda. Hii ni dawa ni nzuri, ni nzuri sana jamani. Yes, kama mnavyoona sasa tumeshamaliza kuweka lola. Zoezi linalofuata ni kuingia kwenye dryer. Kama hapo unavyoona nafanyiwa maandalizi ya kuingia kwenye dryer, nafunga pamba ya masikio ili kuzuia moto pamoja na uso. Baada ya hapo ataingia kwenye dryer.
Na zoezi lake la kukausha nywele likiwa linaendelea. Yes, kama mnavyoona naingia kwenye dryer. Kishamaliza hapo, tutaona muonekano wake wa mwisho. Yes, na huo ndio ulikuwa muonekano wake wa mwisho. Baada ya hapo nywele yake ilikuwa imekaa vizuri na imependeza. Naomba tukutane kwenye video ijayo. Bye.